Habari ya wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika Pambe, kipindi kinachoeleza masuala mbalimbali yanayohusu mitindo, urembo na utanashati. Katika Pambe siku hii ya leo tutaangazia kuhusu fursa iliyopo katika utengenezaji wa mikoba ya ngozi. Faith ni mbunifu na mjasiriamali anayejihusisha na utengenezaji huu wa mikoba ya ngozi hapa nchini, na hii ni historia yake.
Mimi ni Faith Mulungu kutoka Faith Fashion Tanzania. Tunajishughulisha na kutengeneza bidhaa za ngozi kama mabegi, wallet, mikanda na bidhaa zingine ndogo ndogo za ngozi. Historia yangu ni kwamba tangu zamani nilikuwa napenda issue ya kudesign, hasa hasa hivi kama mikoba, viatu. Kwa hiyo wakati nasoma degree yangu, nilipomaliza nikawa naanza kudesign, nampa fundi anatengeneza. Baada ya hapo nikaweza kupata fursa kwenda kusoma Japani masters yangu, na huko nikaweza kupata tena chance nyingine ya kuweza kujifunza utengenezaji wa bidhaa za ngozi hasa hasa mabegi. Kwa hiyo niliweza kwenda kwenye viwanda vyao na nikajifunza kuanzia designing na kutengeneza mpaka finishing. Na nilivyorudi Tanzania, nikaweza kujiajiri na kuweza kuanzisha utengenezaji wa hizi bidhaa hapa Tanzania.
Waswahili hupendelea kusema kuwa ujuzi haujifichi. Kabla ya kupata mafunzo ya utengenezaji wa mikoba kutoka nchini Japan, Faith alibuni mikoba na kuwapa mafundi wa ndani ili wamshone. Je, nini kilitokea wakati akiwatumia mafundi wa ndani? Je, alipata anachokitaka?
Ukitengeneza ukampa fundi labda kwa kawaida ambao yani nilikuwa nimezoea kuwapa, wakati mwingine huwezi kupata exactly kile ulichokuwa unakitaka. Yani hawezi akashona exactly kile ulichokuwa unakitaka, na pia mara nyingi finishing labda sio nzuri, ambapo ukasema kwamba hii product naweza nikamuuzia labda mfanyakazi wa benki aende nayo ofisini, au labda mtu mkubwa anataka aende ofisini, si ndio? Au pia kuuza nje ya nchi. Kwa sisi lengo letu kwa tunataka kwamba tuweze kufikia wale watu ambao ni wa maofisini na wanataka waweze kubeba mabegi yao yenye hadhi nzuri, kwamba hata akienda sehemu kwenye mkutano nje ya nchi haoni aibu kuweka begi lake mezani. Unaelewa? Kwa hiyo yani kuna hiyo seme watu wa aina hiyo walikuwa wanashindwa kupata mabegi ya hivyo.
Na huu ni mtazamo wake kuhusu baadhi ya mafundi wa Kitanzania kushindwa kutengeneza mabegi yenye ubora.
Nafikiri ni ujuzi. Ujuzi wetu ni mdogo sana. Yaani tuseme wajasiriamali wengi ambao wanatengeneza bidhaa wanatumia ujuzi ambao bado ni wa chini, labda alijifundisha mwenyewe, alikuwa tu ana passion na kitu fulani, anapenda kushona, akajifundisha tu kusoma, yaani kushona, lakini kwa standard labda ya chini, hajaweza kwenda labda kwenye vyuo ambavyo vinaweza vikamuendeleza akapata ujuzi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ujuzi wetu ni uko chini. Kwa mtu anashona na anatengeneza kadri anavyoweza kwa knowledge yake na kwa uwezo ambao amefikia hapo. Kwa hiyo huku zikija mtaani kuuzwa, mtu anaona mbona quality sio nzuri, finishing sio nzuri, lakini yule mtu ametumia nguvu zake zote na ujuzi wake wote.
Kisha Faith anatoa ushauri kwa wabunifu nchini.
Ni kujifunza. Ni kujifunza. Mimi naamini kwamba maisha siku zote ni kujifunza. Sasa hivi kuna utandawazi. Yaani unaweza ukapata knowledge yoyote unayoitaka kwa wakati wowote, kwa muda wowote. Kwa hiyo ni mtu tu apende kujiendeleza kwamba labda product yangu hapa nilipofikia sijafika mwisho, nataka iwe bora zaidi. Kuna kama sisi ndio tumejifunza nje, lakini pia tunaendelea kujifunza, maana design zinabadilika, si ndio? Ujuzi unabadilika, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nimejifunza miaka 6 iliyopita, nikiendelea na system ile ile bila kujiboresha na kujiongeza ufahamu, pia baadaye unaenda unaanguka. Kwa hiyo ni watu tu wapende kujifunza. Sasa hivi knowledge zote zipo.
Na hapa anazungumzia kuhusu upigaji chapa holela wa wanyama na namna unavyosababisha uharibifu katika ngozi.
Kutambua ngozi ambayo nayo ni ujuzi, lazima ujifunze, usome kwamba ngozi ikiwa sasa kwa mtengenezaji, labda kwa mteja ni ngumu. Mteja anategemea trust sana kwamba Namwamini fulani bidhaa zake ni za ngozi, ana viwango vikubwa vizuri, labda kwa experience ambayo ametumia hiyo product au kasimuliwa na wenzake. Lakini kwa mtengenezaji ni lazima uwe umesomea, umejifunza kwamba ngozi yenye ubora ina vigezo hiki, hiki na hiki na hiki.
Kutokana na ubunifu alikuwa nao Faith, ameweza kutoa ajira kwa jamii.
Nafikiri labda kama hajaweza kujifunza sehemu, labda pia inaweza experience yake katika utengenezaji, akienda kununua ngozi kwamba hii ngozi nikinunuaga, labda nikitengenezea either kiatu au begi au nini, kuna sehemu labda huwa inakatika, nikiikunja inakatika, basi ukienda kununua ikunje kule kule, ndio? Labda ina mikwaruzo mingi, nikifika kule sehemu nyingi nazitupa, basi ukienda kuchagua tafuta ambazo hazina mikwaruzo mingi. Kwa hiyo kama haujaweza kujifunza sehemu, experience yako pia inaweza kukwambia kwamba ngoja niepuke vitu hivi kwa sababu vinapunguza quality ya bidhaa yangu. Kwa sababu ukichukua ngozi yenye alama alama, nikaja nikatengenezea begi, ile begi mtu ataliona kwamba quality yake sio nzuri, ni ya chini, lina alama, halina mvuto yani. Kwa hiyo epuka hicho, kuliko kusema nitauza sasa, nitafanyaje, ngozi zina mikwaruzo na nini. Kwa hiyo ndio ngozi zetu zinakuta zina changamoto hapa na pale, lakini jitahidi kadri uwezavyo uziepuke zile changamoto.
Suala la uaminifu ni suala ambalo limekuwa likiwakosesha ajira vijana wengi. Ni nini kifanyike ili kuweza kutatua changamoto hii?
Madhara kwa sisi tunaotengeneza bidhaa hasa hasa ni kwa mfano unaweza ukanunua ngozi labda inaweza kutoa begi moja, lakini kwa sababu imepigwa chapa inaweza isitoshe ile begi moja. Kwa hiyo inafanya ile begi liwe expensive kwa sababu nitatumia ngozi mbili badala ya ngozi moja. Kwa hiyo inapandisha gharama ya ngozi. Kwa hiyo ngozi inapokuwa na ubora kwamba haijapigwa chapa na ina finishing nzuri, haina alama zozote zile wanapiga wanyama na fimbo na nini. Kwa ngozi ikiwa nzuri, na sisi bidhaa zetu pia zitashuka bei. Lakini kama ngozi ni mbaya, imepigwa machapa, ina vitobo na nini, wakati wa kutengeneza unakuta unatumia ngozi nyingi kutengeneza begi moja au product moja, nyingine unatupa. Hadi sasa hivi tuna watu kama 16 ambao tunawatrain na tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tunawachukua ambao wengine wanakuwa wametoka kwenye shule za ufundi, wengine wanakuwa hawajapitia shule za ufundi kabisa. Tunawachukua tunawafundisha kwa sababu hii knowledge ni mpya. Yani mpya na unataka mtu akutengenezee kwa standard ambayo unaitaka. Kwa hiyo tunawafundisha na wanafanya kazi. Kwenye uaminifu kidogo ni changamoto, yani vitu kama hivyo vinatokea, lakini ni tunapambana kwamba wafanye kazi kwa ubora na kwa uaminifu, lakini changamoto kama hivyo huwezi kuvikosa. Na uelewa pia, kuna wengine anaweza akaelewa kwa uharaka, mwingine asielewe kwa uharaka, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba kwa sababu ni gharama, kumfundisha mtu mpaka ajue awe fundi mzuri ni gharama. Kwa hiyo pia tunaangalia kwamba huyu mtu anachukua muda gani kujifunza, tunaweka limit.
Na hivi ndivyo Faith anavyotangaza biashara yake.
Kujitangaza sana sana ni social medias, kama hizi Instagram, Facebook, WhatsApp pia tunafanya hizi exhibitions, tunaenda ambazo za hapa Tanzania. Tunaenda kwenye maonyesho ya, kuna wakati kama tulienda Dubai, tunaenda tu kwenda kuangalia pia wengine wanafanyaje katika soko la bidhaa za ngozi. Yaani ili usijifungie kwenye chumba chako mwenyewe huku Tanzania ukajua kwamba yani ni hapa tu. Lakini ukaenda ukaangalia wenzako wanaendeleaje huko nje na kufungua macho zaidi kwamba kumbe wenzetu wameshasogea hadi hapa, kumbe wameshasogea hadi hapa.
Kuna umuhimu wa wabunifu kuhudhuria maonyesho mbalimbali ili kukuza soko na kuongeza thamani katika bunifu zao.
Nafikiri kuhudhuria maonyesho kama hayo ni faida kubwa kwa mjasiriamali, kwa sababu ukiachana na kuuza, ile exposure unaoipata, kwa sababu pale Sabasaba wanakuja watu wa nchi zingine pia, na hata ukiachana na nchi zingine pia, hata sisi hapa Tanzania kuna mwingine anaweza akawa anafanya kitu kwa ubora zaidi kuliko wewe, Au labda kama unaweza kuonekana umemzidi, lakini ana details ambavyo labda wewe huvijui, unaweza ukavipata kwake. Kwa ile hata kama hujaweza kuuza, lakini ile exposure kwamba kumbe labda kama ni mafuta, mzungu anatengeneza mafuta, kumbe anaweza akabrand hivi bila hata kumuuliza, lakini huyu brand hivi, yako nzuri zaidi hivi hivyo. Kwa hiyo inatusaidia kujifunza kwa wenzetu na pia kujua wenzetu wameendeleaje, kwamba hivi mimi na package hivi, kumbe wenzangu wana package hivi, hebu ngoja nibadilishe packaging yangu. Kwa hiyo inaku level up na ni mfumo wako wa utendaji kazi. Kwa hiyo hata ukiachana na ndani ya nchi, pia hata nje ya nchi unaweza kujua wenzako wanafanyaje katika sekta ya bidhaa wanazotengeneza.
Ni muhimu kuongeza thamani na ubora katika bidhaa kama anavyoeleza Faith.
Ubora tuseme, kwa sababu ujasiriamali ni biashara, na biashara ni kwamba tunatoa huduma. Mtu yote anataka kutoa huduma, anataka huduma yake ipendwe, yaani watu wanunue bidhaa zako na hivyo. Lakini ni ngumu kama unatengeneza bidhaa na ubora wake kama ni chini, haimvutii mteja. Yaani kiuhalisia ni kwamba hautokuwa na maisha, mauzo yako yatakuwa ni madogo, watu hawezi wakavutiwa na bidhaa zako. Kiwango, I mean, limit yako ya kuuza either inaweza kuwa ni Tanzania tu, na hata kama ni Tanzania ni ndani ya watu wa aina fulani ambao labda wanaweza wakavumilia bidhaa zako kwa quality yake labda na kwa muonekano wake. Kwa hiyo ni bora kuzingatia kwamba kila siku ngoja niongeze ujuzi mpya ili niwe bora zaidi, niongeze wigo wa wateja wangu. Kwa hata wale ambao walikuwa hawavutiwi na kitu changu, akikutana na mimi baada ya miezi 6 nakuwa nimeboresha, niko kwenye stage fulani. So, oh, jamani, huyu bidhaa zake sasa hivi ni nzuri.
Baada ya kupata mafunzo kutoka kwa wakufunzi mbalimbali, Faith amehakikisha ujuzi aliopata anaotumia katika jamii.
Haya, tulivyotoka Japani, baada ya kufika huku, maana wakati huo nimemaliza shule, kwa hiyo sikuwa na capital yoyote ya kuanza. Kwa hiyo tulipata mashine moja, tukaanza nayo polepole, tukawa tunatengeneza vile vitu ambavyo vinaweza kutengenezwa kwa mashine hiyo moja. Kwa hiyo baadaye tukazalisha mashine nyingine, tukawa tunaendelea kidogo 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 mpaka tumefika hapa tulipo. Lakini hatukuanza wakubwa, tulianza na kile tulichonacho ambacho tuweza kuafford vile vitu ambavyo vinatakiwa kwa awali. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwanza kwa sababu kwa Watanzania wengi hawajui tofauti ya ngozi halisi na ngozi fake, au tuseme artificial, sio fake, ni artificial leather. Hawajui tofauti yake. Kwa hiyo anashangaa tu kwamba kwa nini, kwa mfano kama ni wallet, kwa nini wallet unaniuzia ghali wakati labda unakuuzia 25,000 mtaani nanunua shilingi 5,000? Haelewi. Kwa hiyo akiangalia hivi, akiangalia labda ngozi na ile ya mtaani ambayo ni artificial leather, anajua, anaona hizo zote ni ngozi. Kwa hiyo ile ufahamu wa Tanzania kuhusu ngozi ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo mwanzoni changamoto kwamba unashindwa kuuza kwa sababu kwanza bei ni juu, kwa sababu ni pure leather na Watanzania hawawezi kuelewa kwa haraka. Kwa hiyo mwanzoni tulistruggle, lakini baada ya muda kidogo kidogo vile wanaelewa, kwa sababu unakuta baba mmoja amenunua, kaka naye muda mrefu akasema akamwambia na mwenzake. Kwa hiyo ni wale ambao walikuwa wananunua, kwa sababu mwanzoni ukianza obviously unaanza na wale marafiki, ndugu au ndo walikuwaga wateja, umeona. Kwa hiyo wale labda watanunua, wataambia na wenzao. Kwa hiyo unakuta wanavyoambiana, mtu amekaa, nimetumia hii wallet miezi 6 iko vile vile. Sasa ingine hadi mwaka, mwingine mimi jamani nimekaa na hii wallet mwaka. Kwa hiyo wateja wengi ambao wanarudi kwetu ni wale ambao ni wana testimony kwamba jamani nimenunua begi kwa hawa, nimetumia miaka 2 liko vile vile. Kwa hiyo ni hizo testimonies ndo ambazo zinaongeza wateja wetu, lakini mwanzo tulistruggle kwa sababu hawazijui.
Kuna hatua mbalimbali unazoweza kuzifuata wakati wa kutengeneza mikoba.
Kuna hatua nyingi zipo, labda inategemea labda kila kampuni kwa jinsi wanavyogawanya, lakini kwa sababu sisi ni kiwanda kidogo tumegawanya kama sehemu 5, japokuwa unaweza kugawanya zaidi, yani kulingana na kwa sababu mfano wenzetu wana specialize kwamba kadri unavyoweza kuspecialize Unaongeza ubora wa kile kitu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wadogo sasa hivi, hatutengenezi bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo hauwezi ukaspecialize sana. Unakuta labda una order ya begi pisi 5 au 10, huwezi ukaspecialize sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuspecialize kadri tunavyoweza kwa kiwango chetu, kama kwa stage 5 hivi, na watu tunawatrain kwa stages hizo. Stage ya kwanza kabisa ni kwa mfano kama ukipata order ya mteja, unaangalia anataka ngozi rangi gani, lining itakuwa ni rangi gani, hizi accessories, hizi metal parts ambazo zinakaa kwenye begi ni rangi gani. Kwa hiyo mnabidi mziandike. Je, tuna stock ya hiyo? Kama hamna umnunulie. Ukishakuja unakuja stage ya kukata, iende section ya kukatwa, tunakata, tunafanya quality check katika kila stage. Kwa hiyo ikishakatwa kuna kama finishing. Finishing huwaga ni katika, huwa inaanza stage yote, japokuwa inaonekana ni kitu cha mwisho, lakini kama ni inategemea design. Kama kuna design inatakiwa iende kwenye finishing kabla ya kushonwa na nini. Kwa hiyo hizo stages zinaingiliana kulingana na design ilivyo. Kwa hiyo inaweza ikitoka hapo itaenda kwa mtu anayeandaa. Ukiandaa kuna process tofauti tofauti. Kwa hiyo napo kwenye kuandaa labda kuna anayepaka gundi, kufanyaje, kufold na nini. Kwa hiyo zinaandaliwa hapo, baada ya hapo zinaenda kwenye kushonwa. Kutoka kushonwa inaweza ikarudi kwa finishing. Kwa hiyo huwa haziendi kama kutoka hapa, saa nyingine inabidi ifike stage hii labda imeshonwa, irudi finishing au irudi kuandaliwa, alafu inaenda tena labda ikimalizika, labda imeshashonwa, imekamilika, inabidi ikaguliwe. Kwa hiyo tunafanya quality check ile tu, quality check kuanzia mwanzo. Kwa kama vile nilikuwa nakwambia kwamba lazima mtu ukienda dukani kununua ngozi uikague. Kwa hiyo quality check inaanzia hapo. Ngozi yangu nilinunua ni nzuri, anayekuja kuikata lazima afanye quality check. Anakata, lakini lazima ikaguliwe, alikata amekata vizuri. Kama mtu amefanya finishing, amefanya finishing vizuri. Kwa kila stage tunafanya ile quality check ili product ya mwisho iwe ni nzuri.
Hakuna biashara isiyokuwa na changamoto, na hizi ni changamoto ambazo Faith anazipitia katika biashara hii.
Ndiyo, changamoto zipo kwa namna nyingi. Kwa sometimes inaweza kuwa ni miscommunication, labda alichokuwa anakitaka yeye mimi sikumuelewa exactly alichokuwa anakitaka. Kwa vitu kama hivyo tunaviangalia kwamba mimi sikukuelewa au tatizo lilikuwa nini, kwa hiyo inabidi tuifix mteja aweze kupata exactly kitu alichokuwa anakitaka. Na wakati mwingine pia changamoto inakuja kwenye wafanyakazi. Kama vile nilivyokuambia kwamba mfanyakazi tunamchukua akiwa hajui chochote, tunamfundisha from A kutengeneza begi. Kwa hiyo mfanyakazi akiwa ni mgeni, mara nyingi hawezi akatengeneza bidhaa ya quality nzuri. Kwa hiyo unakuta hiyo struggle kuanzia mwanzoni tulikuwa tuna struggle hiyo kwamba wanataka kitu kizuri, lakini wale wafanyakazi nilionao bado hawajafikia ile level ya kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta labda huko tulikotoka, labda wateja wetu wa zamani walikuwa labda quality ya mabegi walikuwa wanaipata hawezi labda wakalinganisha na sasa hivi. Kwa hiyo unakuta sasa hivi labda wafanyakazi wale wameshakuwa wamekua, yani ujuzi wao umekua, wanaweza kufanya kitu bora zaidi.
Upatikanaji wa malighafi hizi za ngozi upoje hapa nchini?
Upatikanaji kidogo ni changamoto kwa sababu sasa hivi tunachukulia kwenye tanneries. Tanneries zinazofanya kazi ni chache. Kwa hiyo ngozi inakuwa kama ina uhaba. Kuna wakati unahitaji ngozi lakini huwezi kuipata kwa wakati kama una orders. Kwa mfano labda una order unatakiwa utengeneze labda mabegi ya kampuni fulani, either wana mkutano. Mkutano huo uko fixed, si ndio tarehe, lakini wewe huku ngozi huna uhakika wa kuipata ili uweze kuwahi ile deadline ya wale waweze kupata mabegi kwenye mkutano wao. Kwa hiyo kuna hizo changamoto kwa sababu ya kwa uchache wa tanneries, na wenyewe wanasema kwamba ngozi hawazipati kwa za kutosha, japokuwa tunasifika kwamba ni wa pili Afrika kuwa na ng'ombe wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa tuwe na uzalishaji mkubwa sana wa ngozi, yani tuwe na ngozi nyingi sana, lakini tanneries wanasema ngozi hazipatikani. Tanneries ni viwanda ambavyo vinatengeneza ngozi. Sasa yani inachukua ngozi kutoka kwa wale wale machinjioni.
Kuna watu wanaochinja ng'ombe ili wakauze nyama mabuchani. Sasa ile ngozi wanaichukua, wanawauzia viwanda ambavyo wanaichukua ile ngozi, wanaitengeneza iwe sasa hii ya mabegi. Kwa wanaichukua ikiwa mbichi, wanaitengeneza ikiwa mpaka ije kuwa ngozi kabisa, wanaweza kutengenezea bidhaa.
Na huu ni mtazamo wa Faith kuhusu uchakataji na uchache wa ngozi.
Nafikiri labda ile elimu ya kuanzia kwenye ufugaji. Wengine labda wengi wanachinja ng'ombe, ngozi labda aidha wanatupa, kwa sababu kuna sehemu za makusanyio, kuna sehemu kabisa special za makusanyio. Kwa unakuta sio ngozi zote ambazo sio ng'ombe wote wanaochinjwa ngozi zao zinafika machinjioni ili ziweze kwenda viwandani. Kwa hiyo inaonekana tuna ng'ombe wengi lakini wachache ndio wanafika machinjioni.
Kuna umuhimu kwa vijana kuchangamkia fursa zinazoletwa na mashirika mbalimbali ili kuweza kupata ujuzi na kujikwamua na tatizo hili la ajira hasa kwa vijana.
Labda kwa Tanzania nafikiri ni wao wawe aware kwamba sababu ziko fursa za serikali ambazo wanazitoa. Sema wakati mwingine unakuta fursa hizo wananchi au wajasiriamali hawazijui. Kwa hiyo kuna fursa kwa mfano labda ya ngozi, kwamba ukimpeleka ng'ombe wako akachinjiwa aidha machinjioni au nini, ile ngozi unaiuza, ni hela unapata, japokuwa ng'ombe labda hela utaenda kutumia, I mean ng'ombe nyama unaenda kula nyumbani, si ndio? Kwa hiyo ni hela unaingiza, lakini unakuta watu hawajui. Kwa hiyo ziko fursa nyingi hata kwa sisi wajasiriamali za serikali labda hatuzijui. Kwa hiyo labda changamoto ni hapo. Nafikiri labda seminars. Labda serikali ingekuwa ina organize seminars za sasa kwa wafanyabiashara wa ndani ili kuambia kwamba tuna hiki, tuna hiki na hiki na hiki. Mfano kama labda wajasiriamali wana complain labda hatuna capital, si ndio? Mabenki kule wabao wanakopesha. Tengenezeni seminars kwamba tuna hii na hii, unaweza kukopa hivi, unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo ni serikali kufanya zile mipango yao au opportunities ambazo zipo zijulikane kwa wananchi.
Mtazamaji wa kipindi cha Pambe, natumaini umenufaika na mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kujua hatua mbalimbali zinazoweza kutumika wakati wa uchakataji wa ngozi na namna inavyoweza kutumika katika ulimwengu wa mitindo. Mimi ni Margaret Gedi, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.